Wako watu ambao wanakufa kabisa na wanaenda jehanamu kwa ajili yako wewe, maana umekataa kusimama kwenye nafasi kuwatetea wale watu waokoke. Upo nchi, umekataa kusimama kwenye nafasi. Haujaokoka tuje kukaa kanisani au ukae pale kwenu au ujulikane kama ni mlokole tu. Hapana, umeokoka ili uweze kuwaombea wale wengine wamjue Yesu. Point. Alafu uweze kuwashuhudia wao wajue uzuri ulioko. Ile neema uliyopata lazima uwaambie na wengine, lazima uwatangazie wengine. Ile neema uliyopata lazima uwaambie wengine. Kama ni kubeba Biblia, beba, wajue umeokoka. Kama ni kusimama kwenye malango mbalimbali wamtangaze Yesu, simama, waambie watu neema iliyoko ndani ya Kristo. Ndio maana Paulo akasema wewe ni wakili, ni barua inayosomeka. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka kubali kusomeka ili wengine wapate kuokoka kwa ajili yako. Usikubali mchumba, rafiki, mama, mzazi yeyote, ndugu yeyote, bosi yoyote akutenge na Yesu. Uzuri wa Yesu unaujua wewe. Uzuri wa Yesu unaujua wewe, kwa sababu unajua ulikuwa unaomba nini na umepona, ulikuwa na shida gani imeondoka. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akutenge na majumba mazuri, warembo wanapita, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sisi tutapita, lakini neno la Mungu linabaki pale pale. Usikubali mtu akutenge na nani? Sema jehanamu. Halafu sisi tuliokwisha kumjua Yesu, faida yako nini? Unashindwa kuelezea habari za Yesu. Leo watu ni rahisi kusoma magazeti kuliko Biblia. Mwanamke akasema hapana, nitapita nyuma. Neema ya Yesu, usimwache Yesu. Kitakacho kupatanisha na Yesu ni vitu vifuatavyo. Moja, soma Biblia. Utapata ni hivi. Moja, soma Biblia. Soma kwa muda mrefu, sio kwa dakika, no. Inua Biblia, kaa, soma Biblia kwa muda mrefu. Hiyo ni pointi namba moja. Sema leo siendi mahali, nafunga mlango, nasoma Biblia yako. Hofu ya Mungu ndio itakutenga na dhambi. Hofu ya Mungu ndio inakutenga na dunia. Hofu ya Mungu ndio inakutenga na majaribu. Hofu ya Mungu ndio inakutenga na magonjwa. Lakini pia la pili, uwe mwombaji, si wa kulazimishwa, wa kujituma. Si wa kuambiwa kaombe. Lakini pia la tatu, uwe ni mtu unayesifu kila wakati, si kwa ajili ya ibada. Hata ukiwa nyumbani kwako msifu Yesu. Haleluya. Mama yako na baba yako wanategemea maombi yako.
Ya hilo jina la Yesu. Kuna mahali unasikia inauma, umepimwa haijulikani ugonjwa, umemeza dawa imekataa,